Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mtatu tumekutana hapo nafasi zote mazatoni kwa mitandao ya kijamii. E bwana, ile taarifa ambayo siku ya jana ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, wakijaribu kumlinganisha mwanadada Zuchu pamoja na msanii ABBY CHAMS, wakisema kwamba sasa hivi Zuchu bana ameshapoteza mvuto, yani hayupo tena kama zamani alivyokuwa, yani hapati tena views toka ametoa ngoma yake ya Sukari, haja tena kutoa hit song. Kuna shabiki mmoja ambaye aliweza kuleta mjadala na akasema kwamba sasa hivi kidogo msanii ABBY CHAMS anafanya vizuri kuliko hata Zuchu, kwa sababu anakimbiza na ngoma yake ambayo katoa na Marioo, lakini Zuchu sasa hivi wakadai kwamba anazidi kushuka day after day. Sasa huyu yeye alisema kwamba quality ya Zuchu sasa hivi imedrop kwa kiasi kikubwa sana. Since atoe nyimbo ya Sukari hakuna hit song nyingine tena. Kwa sasa Abigail Chami, ABBY CHAMS ndio msanii bora wa kike anayetrend, top talent na anatoa hits song. Honestly speaking, lebo inambeba sana Zuchu kuliko uwezo wake binafsi. Sasa ilikuwa ni taarifa jana, by the way, mjadala ukawa mzito sana, kila mmoja akaongea la kwake, akasema kwamba mnamkosea, mnamvunjia heshima Zuchu. Zuchu hawezi kulinganisha na watoto wadogo kwa sababu ukiangalia kwa Tanzania hakuna msanii wa kike ambaye anafanya vizuri kama Zuchu. Yaani Zuchu sasa hivi ndio tunaweza kusema kwamba ni top kwa wasanii wote wa kike kutoka hapa East Africa. Anafanya vizuri na anakimbiza kwenye pande zote. Sasa leo pia ikatoka taarifa Zuchu ameweza kufikisha streams wengi kwelikweli kwenye Boomplay na mjadala tena ukaanza upya. Wale wote ambao walikuwa wanasema kwamba Zuchu, oh, mara Zuchu anazidiwa na ABBY CHAMS wako wapi? Kwa sababu kwenye listi ya wasanii ambao wana streams wengi Boomplay wa kike, Zuchu ni wa kwanza kutokea East Africa, ndo msanii wa kwanza ambaye ana streams wengi. Wa hapo ukiangalia listi namba 1 mwenye streams wengi Boomplay ni Diamond Platnumz, lakini namba 2 ni Rayvanny, namba 3 Harmonize, namba 4 ni Zuchu. Kwa hiyo manake unaona Zuchu ni kiasi gani anakimbiza kwelikweli. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wanasema kwamba analingana na kina ABBY CHAMS, mara ameshazidiwa ana drop, mbona mafanikio yanazidi kuonekana? Ana hits nyingi sana, ana vitu vingi amevifanya. Kwa hiyo waache wivu na makasiriko yasiokuwa na maana. Taarifa inasema kwamba Zuchu amekuwa ni msanii ameweza kufikisha jumla ya streams milioni 200 Boomplay. Anakuwa msanii wa kwanza wa kike kutoka East Africa kufikisha streams hizo. Pia anakuwa msanii wa nne kutoka Tanzania kufikisha streams hizo, wa kwanza akiwa ni Diamond, wa pili akiwa ni Rayvanny, wa tatu Harmonize, lakini pia wa nne akiwa ni yeye mwenyewe Zuchu. Kwa hiyo Zuchu anapiga mwingi kweli kweli. Wanasema kwamba mnaumwa, Jay Melody alifikisha streams milioni 200 kitambo sana. Wanasema kwa hiyo mlikuwa mnamchafua Nandy ili apaishwe Zuchu. Mbona sasa hivi habari za Zuchu zinasambaa sana? Wanasema hapo anajikuta mkubwa kuliko King Kiba. Wanasema maisha haya jamani, wote watoto wa baba mmoja, alafu wanatoka chizi moja na kundi lake kumwombea mabaya Big Diamond Platnumz. Ukiangalia hapo wa kwanza Diamond, wa pili Rayvanny, wa tatu Harmonize, wa nne ni Zuchu. Wote hao wametoka kwa Diamond Platnumz. Alafu kuna mtu anakuja kumwombea mabaya Diamond asifanikiwe. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lazima tujue Diamond ni mkubwa na akawatengeneza hawa wote vijana. That's why tunaona wanafanikiwa. Sasa kama imagine Zuchu asingekuwa Wasafi, angefikishaje hizo streams? Wasafi inawabeba sana. Wanasema kwamba number is Rayvanny not Harmonize bana. Wewe jamaa sijui nini hukusumbua. Haya, where are those girls you compare Zuchu na kina ABBY CHAMS? Mbona hawaonekani kwenye listi? Zuchu ni mkubwa sana ila tu mnashindwa kumpa heshima yake. Wanasema ndio maana Nandy amepata mhaho akaanza kulia. Ni kwa sababu kumbe anazidiwa mbali sana na kina Zuchu. Wamempiga gap kubwa sana. Wanasema haya, wanamkompea na Abigail Chami wako wapi? Wapite hapa kwenye posti hii, nataka niwaone, maana mlikuza mdomo sana mkisema kwamba Zuchu kaishiwa, Zuchu hajui kuimba tena. Sasa mbona anazidi kukimbiza, anashindana na wanaume, level zake ndo hizo, anashindana na wanaume wa Tanzania. Unasema haya, Abigail Chami wako na yupo nafasi ya ngapi? Ambaye alikuja akasema kwamba ABBY CHAMS sasa hivi anakimbiza kwenye mziki, yupo nafasi ya ngapi? Nataka nijue kwanza. Unasema kwamba ndio msanii wa kike mkubwa wa muda wote, hatimaye tumepata huyu hashushwi wala hatingishiki, aidha aondoke duniani, Mungu amweke Zuchu na aache mziki, ila akiwepo basi ataendelea kuwa msanii bora wa kike wa muda wote. Wazee kwa mmepata wapi hizi streams za uongo? Biggest elephant damu Harmonize ndio number 1 kila mahali. No one can do better many skills and streams. Wasi kwamba basi njoo wasi kwamba alafu muendelee kumshindanisha na wanawake wenu ambao mna wa kijinga kijinga, mara Abby Chami mara sijui nani, kweni na adabu. ZUCHU ni mzuri sana kwa kweli, anaupiga mwingi kwenye mswala la mziki, mimi nampa hongera sana. So kwamba rudia kuprove tena au pilau lilikuwa okay. Wanasema kwamba Rayvanny namba 2 bana. Wanasema kwamba Shola ZUCHU wetu nampenda. Wanasema kwamba got ZUCHU, ZUCHU ni hatari. Ni binti ambaye anakimbiza kweli kweli, watasubiri sana kumshusha. Wanasema Alikiba mbona simuonagi jamani kwenye list kama hizi. Wanasema kwamba kosea mengine usikosee pension position ya Vanny Boy kwa sababu tunaweza kuandamana. Vanny Boy yuko nafasi ya pili na sio nafasi ya tatu kama ulivyosema wewe. Nyie WCB ni ya kushukuliwa. Tukiachana na mambo mengine yote, ila WCB ni hatari kweli kweli. Ukiangalia wote wasanii ambao wana teams wengi wametoka kwenye local label ya WCB. Wasema asante kwa WCB kwa kuzaa vipaji. Naona kila moja hapo ni kutoka Usafini. Wasema weka takwimu sawa wewe mzee. DIAMOND namba 2, Rayvanny namba 3, Rayvanny namba DIAMOND namba 1, Rayvanny 2, 3 Harmonize, 4 ZUCHU. Tena Harmonize na ZUCHU wote wamefikisha mwezi huu wa 4 streams milioni 200. Wanasema kwamba kuna mtu alisema ABBY Chami ni mkubwa kuliko ZUCHU. Yuko wapi jamani? Namtafuta sana. Natamani aje tuzungumze hapa kwa lugha moja. Kwa sababu WCB inaongoza hapo listi nzima. Kwa kwamba alafu anatokea kingwendu mmoja eti ZUCHU kashuka kiwango, anafananishwa na kina ABBY Chami. Kweli na heshima basi na huyu mtoto wa kike. Unasema namba 2 ni nani jamani? Rudia za mchongo hizo jamani, wala hatushtuki. Mbona ni kawaida sana. Kuna mtu wanasemaga eti ZUCHU ameshaishiwa kipaji. Huyo mtu si yuko wapi sasa hivi? Namtaka nimuone, niweze kujua ana akili timamu au ni chenga tu. Maana alimlinganisha ZUCHU pamoja na ABBY Chami. Sijui kiko wapi sasa hivi, sijui yuko wapi. Acha ujinga wewe, usilinganishe wakubwa na hawa watoto wenu. Kuweni na adabu, kuweni na adabu bwana. Mimi nisiwe mwongeaji sana, Weka comment yako hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2gether Online, basi naomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye kama kingine unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Chao.